Tena Kimwaga, usitake kunitisha. Hapa ulipoponyewe umejiweka tu kwenye hiki kibanda. Hamna lolote hapa. Nimekuja tu kujiweka weka tu hapa nikufariji. He, ndo hivyo, sio kielele wako chimdomo mdomo, lakini hata hivyo hapa naondoka.
Yaani wewe umekuja kunifariji au kujifariji mwenyewe? Kwa sababu ni wewe ndo umenifuata hapa, mimi sijakufuata kwako. Wewe una kwako, lakini unajileta hapa afu unajisemelesha. Kama kwenda uende ndugu yangu, mimi hapa uchumi wangu umeshanishinda.
Uchumi wapi? Unachotaka tu niende kule nigombane na Chiku upate umbea. Maana unaweza ukaniambia kwamba eti tuna uchumi sijui nini, wakati msosi wote huu kila siku nakula na ninashiba. Alafu unasema uchumi, uchumi kitu gani bana wewe?
We bwana, wewe umenisikia. Cha msingi we nenda kule ukapambane. Unakimbia familia yako. We mwanaume ndio wewe ngangali, nyanyuka nenda kapambane kule. Na mwisho wa siku nataka nilipate mrejesho na nitakuja huko. Sio kwamba nakuachapa uende sijui na nini. Mimi sitaki kulelea ujinga. Nyanyuka, changanya mbaliga kwako.
Wewe bwana usiniumize kichwa bure. Hapa naondoka. Nyumba yenyewe pagala tu. Ulisema ulichopatia tu ni msosi, nilikuwa na shiba basi. Lakini hamna lolote. Naondoka na kwangu usije. Maana inawezekana unyanyase hapa afu uniambie oh, sijui utakuja kwangu. Usije na naondoka.
Yaani hapo ungekuwa unavyoongea unanyanyuka hapo sawa. Lakini bado umekaa tu. Nyanyuka uende.
Wewe usiniumize kichwa, naondoka. Siwezi kukaa kwenye kibanda ambacho napata manyanyaso tu wakati kwangu.
Yaani hii nyumba ukiona tu kimya kuna amani, basi ujua nyumba wawili hawapo. Huyu hayupo na baba mtu hayupo na huyu mtoto mtu hayupo. Lakini la sivyo, pangekuwa panawaka moto hapa. Lakini kichwa bado kinaniuma kwa kuwaza. Huyu mwanaume ameenda wapi? Yaani bwana hata babake akienda kokote kule siwezi kujua, akafie mbele kule. Lakini huyu Side ameenda wapi? Haiwezekani siku tatu hayupo nyumbani. Au ndo kaenda kwa nyumba ndogo huko? Na dalili naziona kabisa za kuongezewa mwingine hapa. Kwa sababu haiwezekani siku tatu hayupo. Aende kukaa wapi? Maana kwa rafiki yake yule Kimwaga naye hajiwezi yale yale, lazima amteme. Atakuwa wapi? Ehe. Baba kwenda, baba mizululo, baba mkimbizi, baba bahili. Niambie baba, kilichokuleta hapa ni nini na ulikuwa wapi siku hizo tatu?
Yaani wewe baadaye uniulize kwanza mume wako nilikuwa wapi, nimepitia nini na kwa sababu gani sikuwepo, lakini badala yake unafungulia redio. Unafungulia kipindi cha masimango sasa. Unaanza masimango na sauti unaongeza. Nadhani ulikimisi hichi kipindi eti cha kunisimanga sasa. Haya nimefika mama.
Na ndo umeshafika sasa kwenye uwanja wa masimango na kelele. Haya, niambie ulikuwa wapi?
Yaani wewe usitaki kunipasua kichwa. Nilikuwa mbinguni.
Aha, baba ulikuwa mbinguni eh? Niambie malaika wanasemaje huko? Hawajakutuma salamu zao kwangu kwamba hapa nilikuwa naishije, nilikuwa nakula nini na mzigo wa baba yako ulioniachia?
Waliniambia hivi, asiyefanya kazi na asile na kila mtu atakula kwa jasho lake.
Aha, sasa kama ni hivyo, huku umesahau nini tena? Kilichokufanya ukusanye mbaliga zako hizo na hicho kiduku chako ukaja tena hapa wakati huko uko unakula kwa jasho na nini unasaza baba. Haya, hapa kimekurudisha nini?
Aha, basi sawa. Kilichonirudisha kwanza hapa ni miguu. Na nilikumbuka kwamba mimi ni baba mwenye nyumba, kwa basi sio vibaya baba mwenye nyumba kurudi nyumbani, na sidhani kama kuna shida yoyote ya baba mwenye nyumba kurudi kwake.
Ah, baba mwenye nyumba eh? Umesahau kwamba ulifyatuka hapo kakimbia majukumu, umeenda huko amekuchoka, umekosa pa kwenda, umerudi hapa. Ndio unajifanya oh baba mwenye nyumba. Baba mwenye nyumba wapi? Sema umekosa pa kwenda.
Yaani wewe na hilo komwe lako kufikiria uwezi. Sasa kama nimekosa pa kwenda, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Mbona nashindwa kufikiria vitu vingine unalopoka tu? Hapa nipo wapi sasa kama nimekosa pa kwenda?
Yaani sijawahi kuona mwanaume ambaye yaani ni kama nyumbu tu. Yaani umekimbia hapa, umemkimbia babako, hujui hapa nilikuwa naishije, babako alikuwa anafanya matukio gani, kaniletea vurugu vurugu gani, na sasa hivi sijui yuko wapi. Unajileta sasa hivi unasema oh, baba mwenye nyumba nimerudi. Umerudi nini? Si ni bora ungebakia huko huko.
Sasa wewe Chakomwe, unataka niondoke hapa nimwachie nani sasa? Nibakie huko huko hapa nimwachie nani?
Ndo kama hivyo, napotea kidogo narudi. Na sio kwamba naondoka naenda kufanya kitu cha ovyo, ni vitu vya maana. Mtoto kama wa kiume mimi najua ninachokifanya. Sio wewe umekaa umekalisha komwe, kujishughulisha uwezi, hata vikoba haumo. Unakaa tu kulalamika lalamika. Mwanaume akiondoka siku tatu hayupo, unawaza utakulaje? Utakula kwa jasho lako.
Haya mwana kwenda, umeondoka umerudi hapa, unajipya gani? He, sioni hata mabadiliko yoyote. Umekuja umechoka vile vile ulivyoondoka ndio ulivyorudi. Haya, ni kipi cha maana hasa ulichokiendea huko? He, kipi cha kufaidisha hii nyumba ulichokiendea huko?
Hapa nisiumize kichwa bure. Haya, nilichokiendea nje nikakileta hapa ni hiki, ni ushauri tu. Sasa na ushauri wenyewe ni kwamba mwanamke usikae ndani kama golikipa, nyanyuka, nenda kajishughulishe, ongezea pale mwanaume wako anapokuwa ameshindwa, sio kukaa kulalama na kuongea ongea, kufungua jenereta kupiga kelele, haifai. Kwa ndo hicho.
He, asa kama ni hicho, si mara mia ungebaki ungekuja na kitu cha maana, kwa sababu ulichokileta sijui ni ushauri mwenyewe, hakuna kigeni hapo, yote yanajulikana mjini hapa, si unanielewa?
Sijui nikae. Ngoja nikatafute sehemu ya uozi nitulie. Sasa sijui hapa kuna uafadhali, maana ukijitokeza tu hivi mzee Kigwangala kikuona tu inakula kwako. Maana sasa hivi maisha yamekuwa sasa ya magumu sana hapa kijijini. Sasa kama mwenyekiti mimi mwenyewe nakimbia, je, raia wa kawaida? Lakini kila mmoja pambane na hali yake, maana mambo yashakuwa magumu. Huyu mzee kacharuka huyu. Nani wewe?
Ni mimi Amina.
Jamani, tutakuja kutoana roho bwana.
He, mwenyekiti, yani umeshinda kunijua hata kwa mbali. Mimi si Amina jamani, mtoto wa mzee Kigosho. He, au ndo kuzeeka mwenyekiti wangu, au ndo mchanganyo huo wa mzee Kigwangala? Maana ndo habari ya kijijini sasa hapa ni mzee Kigwangala, mzee Kigwangala.
Hebu ukiachana na umbea uliokuleta, maana nakujua wewe cha mdomo. Hivi hujakutana na mzee Kigwangala huko? Maana isingekuwa amekusikia unakuja na akakufuatilia nyuma nyuma. Maana umekuja unaachama kweli kweli. Mwenyekiti, mwenyekiti.
He, mwenyekiti, kumbe nilikuwa nasimulia ni ya kweli. He, yaani unamwogopa ule mzee kama vile moto. Alikufanyia nini mwenyekiti? Niasikie kutoka kwako. Maana nasikia tu uko nimekuona bidi nikukimbilie. Haya, niambie baba, kilikukuta nini?
I say, yani nilijua tu. Yani wewe pasipo umbea huna cha maana. Ndio maana uolewi mtoto wewe. Mdomo mdomo tu. Haya, unaniuliza kwamba kilinitokea nini? Wewe ndio umesamaza umbea huko. Unataka nini cha maana kingine?
He? Yaani mwenyekiti, tena kuoa kuolewa hiyo ni majaliwa. Si unanielewa baba eh? Mimi hapa nimekuja nipate taarifa kamili, maana wewe ni mwenyekiti wa kijiji changu, lazima nijue kwamba kiongozi wangu kimekukuta nini na nini kinaendelea. Kwa hapo huwezi kuniambia sio cha ombesha, umbea suna, na lazima uniambie, niambie kimekukuta nini.
Haya, kama ulikuwa unataka upate taarifa, kilichokufanya usagaze umbea huko kijijini kwamba mimi sijui nimefanyajwe ni nini, na kama unajua unakuja hapa kuniuliza nini tena? Unanipaparukia, umekuja mbio, kisa umbea. Unapenda umbea kuliko kula mtoto wewe.
Sasa mwenyekiti wangu, si useme tu umeshenyentwa eh? Unaficha ficha nini? Unazunguruka zunguruka nini? Sema tu kwamba nilishenyentwa na mzee Kigwangala nikakimbizwa, nilifyatuka mbio, nimepiga kelele kijiji kizima. Si useme tu hivyo, kwani shida iko wapi?
Yani sije kuona mtoto cha umbea mwenye mdomo kama wewe. Kwa kilichokuleta hapa uje uchukue taarifa upeleke kijijini, si ndio? Haya, kwamba nikikwambia nimeshenyentwa uende ukashereheshe sasa watu, kila mmoja ajue taarifa hizo, si ndio?
He, wajue tena? Yaani hapo fununu tayari wanayo. Yaani hapa picha ndo ambao hawana. Kwa hapo kiniambia tu ndo naenda kucharaza picha nzima. Wajue kinachoendelea jamani kwenye hichi kijiji. Kwani ni vibaya?
Aha, kwa kumbe ulionayo wewe ni fununu, hauna uhakika. Kwa umekuja hapa nikwambie mimi upate uhakika, uende sasa kule ukawaambie, si ndio? Sasa nikwambiaje? Rudi ulipotoka na hapa upati chochote, uondoke cha umbea wewe. Ndio maana huolewi.
He, mwenyekiti, kumbe ndo maana alikushenyenta wewe. Yaani nikajua kwanza una busara una nini? He, huna lolote. Yaani nafika hapa baadaye uniambie kwamba ilikuwa hivi na hivi, kikaendelea kikawaje, picha nzima kuna nini? He, unakazania tu kuolewa, kuolewa, kuolewa. Na watakuja kushenyente tena wewe.